Ya Sumbawanga.
Mm.
Kuna taarifa nimeipata bwana. Moja kati ya watu ambao mimi waga nawazungumzia wanaishi katika mazingira magumu, basi ni pamoja na walimu.
Ndio. Mm.
Kuna mwalimu hapa amekimbia baada ya kuwaona wanaomdai. Sasa hii ni moja kati ya taarifa ambayo imetokea hapa Sumbawanga, ambapo wanafunzi wa shule msingi Luwa katika manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa hapa walikatisha masomo kwa takribani saa 3 mara baada ya kujisalimisha, mara baada ya wajasiriamali kufika shuleni hapo na kumfanyia shambulizi la aibu mwalimu mkuu wa shule kwa madai ya kushinikiza walipwe fedha zao wanazomdai mwalimu aliyekopa bidhaa kwao.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akizungumza na mwandishi wa habari, mwenyekiti wa kijiji Stadium Pastor amesema tukio hilo pia limetokea majira ya saa 3 asubuhi wakati mwalimu aliyekuwa mwalimu waliyekuwa akimdai akiwa shuleni hapo akiendelea na majukumu yake.
Ndio.
Amesema mwalimu huyo pia aliyedaiwa mara baada ya kuwaona wajasiriamali hao wakifika shuleni hapo na gari lao, ghafla alitimua mbio na kukimbilia kwenye shamba la mahindi karibu na shule hiyo, ndipo mmoja kati yao alianza kumkimbiza.
Mm.
Hii ni fedhea bwana, hii ni fedhea kubwa.
Se.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa hapo ni inazungumzwa kwamba mara baada ya kushindwa kumkamata alirejea katika eneo la shule na kuungana na wenzake alikuwa amebaki nao kwenye gari na kwenda moja kwa moja walimvamia mwalimu mkuu aliyekuwa akizungumza na wazazi wa wanafunzi waliokuwa wamefika kuweza kulipa michango, kisha kumkaba, kumkatia vishikizo vya shati na kupasua simu janja yake aliyokuwa akiitumia.
Mm. Mm.
Na wakati wajasiriamali hao wakifanya vitendo hivyo, wazazi walikuwepo eneo hilo waliwakamata na kuwazuia wajasiriamali hao.
Mm.
Ndipo mwalimu mkuu alipokimbilia ofisini kwake na kujifungia ili kujinusuru na hasira za watu hao. Sasa hii tunaiwekaje? Hii ni moja kati ya udhalilishaji kama udhalilishaji mwingine. Nakumbuka nilishaikuwa nazungumza hapa na mzee wangu kutokea kituo cha Hope League Clinic.
Mm.
Aliwahi kuniambia kwamba hata kama mtu anakudai hapaswi kuweza kukuvunjia heshima. Huku ni kuvunjiana heshima.
Iko hivi, sijakataa ni kuvunjiana heshima. Fikiria mpaka wameungana wajasiriamali wale wakakufuata wewe, wakatoka wakamvamia mwalimu mkuu. Iko hivi, huyu yawezekana anadaiwa muda mrefu, alafu anatoa ahadi za uongo.
Ni sawa?
Iko hivi, unamfuata mtu na unamwambia kwamba bwana, nimekuja kufuata ile hela yangu, baada ya yeye kukuahidi kwamba labda nitakupa tarehe 20. Tarehe 20 inafika, hiyo hela hajakupa. Unampigia simu hapokei, unamtumia message hajibu, na hiyo nishawahi kuiona.
Ndio.
Umenielewa? Sasa unajaribu kutafakari umfanye nini. Unamfuata labda nyumbani kwake, anakuahidi vingine. Unamfuata shuleni au sehemu anayofanyia kazi, anakuahidi vingine na hatimizi zile ahadi. Kwa nini wakaamua kumvamia mpaka mwalimu mkuu? Yawezekana huyo mwalimu anafahamu kwamba huyu anadaiwa na mashtaka yalishawahi kwenda na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa.
Ndio.
Kwa mfano, kama mwalimu mkuu huyo ambaye anajua au ana taarifa za huyo mdaiwa wake ambaye ni mfanyakazi wake, angemketisha chini na kumwambia unatakiwa kulipa kila mwezi. Unajua hata ukapunguza hata shilingi 10,000 au 20,000 kati ya zile ambazo unazodaiwa, ni miongoni mwa kumpa mtu matumaini yule anayekudai. Lakini unakuta mwezi unafika na unajulikana kabisa tarehe 20 mpaka tarehe 21, 25 pale ameshapokea mshahara. Unajua kabisa anapokea mshahara na deni lako hakulipi au hata apunguze, lazima inatia uchungu. Ndio maana wajasiriamali wamemfuata pale, japokuwa sio sahihi. Kuna vyombo pia vya dola.
Si sahihi. Yaani mimi hata kama Elizabeth unanidai, hauwezi ukanidai kwa kunidhalilisha namna hii. Kwa sababu nina haki zangu za kimsingi pia.
Inategemea mimi na
Ninaweza nikakufungulia mashtaka pia kwa kunidhalilisha, kwa sababu wakati mimi na wewe tunakopeshana hakukuwepo na halaiki kama ambayo unaifanya pale.
Sasa nimekufuata mara 5.
Hakukuwa na vurugu na tumeingia mkataba mimi na wewe.
Ngoja, nimekufuata mara 5 au zaidi ya mara 5.
Ndo sina sasa. Ndio maana mimi nimekwambiaje Eliza, moja kati ya watu ambao wanaishi maisha magumu ni walimu.
Na kati najua, nafahamu ngoja.
Tu tunawasemea tu.
Iko sawa, wanaishi maisha magumu, mimi sijakataa.
Hapo hapo serikali wakataze kuuza visheti. Hapo hapo huyu huyu ambaye anachukua pesa zake leo hii akutane na kikokotoo baadaye wakati anastaafu.
Iko hapana, ila
Unategemea nini? Anaishi vipi? Ana familia ambayo inamtizama.
ni kweli, ila angelipa hata kidogo kidogo, si mwalimu si anapokea mshahara.
Ndio maana ukija kuangalia, ngoja Eliza, hawa walimu wanaishi mazingira magumu. Mshahara wake wote ambao atauchukua sasa hivi unakwenda kulipa madeni. Unaelewa? Mshahara wake tuchukulie mfano labda huo wa 300,000.
We bwana, tuseme hivi.
Kuna ndugu ambao wanamtegemea mwalimu huyu awasomeshe, awalishe, ajikimu yeye, akimu mahitaji ya familia yake kwa mshahara huu. Hapo hapo tumkataze mwalimu huyu asiuze visheti pale shuleni.
Sijakataa.
Hapo hapo akutane na kikokotoo siku ya kustaafu kwake. Huyu mwalimu tunamweka katika kundi gani?
Iko hivi.
Na ndio maana kuna baadhi ya walimu wanakuambia kwamba mimi natoroka darasani na kwenda kufanya kazi ya bodaboda. Kwa nini? Anataka kujikimu, aondokane na aibu ndogo ndogo kama hizi.
Sijakataa kama.